Tuwaambie hatuna time ya kugombana na nyinyi.
Huku haya yakijiri, wakazi wa Hindi kaunti ya Lamu wanahangaika katika harakati za kutafuta maji safi ya kunywa na hata kutumia katika shughuli zao za kila siku. Hii ni baada ya bomba la kuteka maji katika eneo hilo kuharibika. Wakazi hao sasa wanalazimika kutembea kwa maili kadhaa ili kutafuta maji, huku viongozi wa eneo hilo wakionekana kukosa kuvalia njuga swala nzima.
Walisema wanenaji kuwa maji ni uhai, ila katika kaunti ya Lamu mambo ni tofauti, huku sehemu ya kuuzia maji ikisalia mahame, kisa na maana hamna maji tena. Kuna wale wamebahatika kutumia bodaboda kusafirisha maji ya kunywa, ila wengi wa wakazi wanatoka katika familia zisizojiweza, hili likiwalazimu kukosa jinsi ya kujinasua kutoka kwa kitendawili hicho. Hali si hali katika kijiji cha Bagoni, huku Abdalla Mohamed, mkazi wa eneo hilo, akisimulia jinsi wanakumbana na changamoto si haba, hususan wakati wa kiangazi.
Kuna shida mingi wakati huu wa ukame, huwa hata chakula watoto pia kwenda shule wanakuwa ni shida, kwa sababu zamani kulikuwa na shule, kulikuwa na chakula, lakini saa hii wanaenda shule wanarudi na njaa, watoto wanateseka kiasi. Moto zaidi ni kwa sababu ya hii season ambayo tuko nayo. Singependa kurudia, lakini ni tatizo sugu ambalo ni shida ya maji. Wakati wa nyuma tulikuwa tunasaidiwa pengine na Amupawa namna hiyo, lakini saa hii hatuna msaada.
Aidha, Mariam Abdalla kwa upande wake amedokeza kuwa wamekuwa wakinufaika na maji kutoka kambi ya jeshi ya KDF, ila kwa kipindi cha wiki moja sasa wamehangaika baada ya mashine ya kupiga maji katika kambi hiyo kuharibika. Vilevile Adhman Mohamed amekiri kuwa wanapata taabu sana, hata kupata chakula kwa wanao imesalia kuwa kitendawili.
Tunaenda kutoa hapo kwa jeshi. Sasa siku karibu wiki moja hii, sasa hii tumeambiwa hiyo mashini imeharibika, maji tunashota bobo, bobo na ni shilingi 5 mtungi moja. Sasa kama hatuna pesa hatuwezi pata maji.
Vijiji vya Bagoni, Mswafini na Bodhai vimeathirika sana, huku wakazi wakilazimika kwenda kilomita kadhaa kutafuta maji. Elias Ombogo, KUTV, Nairobi.